Ndugu zangu, bado niendelee kuweka bayana kwamba baraka tunazokwenda kuzizungumzia leo ni vitu vile ulivyopewa na Mungu na unakuwa umevipoteza na una shauku sasa ya kuona Mungu anakurejezea tena wewe. Mambo gani natakiwa uyafanye na kuyazingatia? Haleluya! Haya, kwenye habari hii tunayoisoma, shida ilikuwa nini? Kwenye habari hii tunayoisoma kulikuwa na tatizo gani, wapendwa? La kwanza ni hili kwamba Ramothi Gileadi ilikuwa ardhi pekee yenye rutuba ambayo katika nchi nzima ya Samaria ilikuwa inaweza kuzalisha zabibu. Unajua, kwao zabibu ndio ilikuwa zao linalowaingizia fedha za kigeni kuliko kitu kingine chochote, na zabibu zilikuwa zinastawi katika eneo hilo tu la Ramothi Gileadi. Ukirudi nyuma ile sura 21, kuna stori inayozungumzia kwamba lile eneo kabla ya mfalme wa Shamu hajalichukua lilikuwa linamilikiwa na mtu mmoja Mwebrania aliyekuwa anaitwa Nabothi. Nabothi alizalisha zabibu nyingi sana na alipata fedha nyingi sana, mpaka mfalme Ahabu akaona wivu kwamba hii haitakiwi iwe mali ya mtu binafsi, hii inatakiwa iwe mali ya mfalme. Wasomaji wa Biblia mnajua nini kiliendelea pale. Ahabu alimuua Nabothi, damu ya Nabothi ikamwagika katika ile nchi ya Ramothi Gileadi. Na kwa sababu mtu huyu alikuwa mtu mwenye haki, nabii Eliya akamwendea akamwambia, tazama, hicho ulichokifanya, damu yako italambwa katika mashamba haya ambayo wewe umemuua Nabothi. Ili kutokea hivyo kule mbele. Hili lilikuwa tatizo la kwanza, kwamba nchi kile kipande cha Ramothi Gileadi ndicho kilichokuwa kinaletea taifa la Samaria fedha za kigeni, lakini fedha amini shamba lile limetekwa na liko chini ya mtu mmoja. Mataifa, mpagani asiyemcha Mungu, na taifa la Samaria ikawa linakosa mapato. Lakini tatizo la pili ni uovu wa Ahabu. Ahabu anaonekana kukosa mahusiano mazuri na Mungu. Hana ujasiri wa kumwambia Mungu, nisaidie nikarejeshe kipande cha ardhi ya Ramothi Gileadi. Njaa imepita, mapato yote ya zabibu yanaelekea Shamu, yeye yupo tu anaangalia. Huyu Ahabu aliwapenda manabii wa uongo, akawafuga, akawa anawaletea chakula. Lakini yule Mikaya aliishi maisha kujitegemea nje ya mji, mahali pa gereza, hakuwa na uhuru. Uovu wa Ahabu uliongozana kwenye kupenda mambo ya uasherati. Alikuza sana ibada ya sanamu kiasi kwamba maandiko matakatifu yanasema hakuna mtu aliyetenda uovu Samaria kama Ahabu alivyotenda. Huku kusini Yuda, aliyetenda uovu zaidi alikuwa anaitwa Manase. Samahani mwanangu Manase, sio wewe, kwenye Agano la Kale. Manase mtoto wa Hezekia. Lakini kwa ufalme wa kaskazini, Ahabu aliongoza dira, aliongoza asilimia kuliko watu wengine. Lakini tatizo la tatu la Ahabu, hakuwa na nguvu za kijeshi kulinganisha na ile nguvu ya mfalme wa Shamu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo miaka ilikwenda na Ahabu anaangalia, hana ujasiri wa Kufanya kitu chochote. Nataka niangalie mwandishi wa habari hizi anataka kutuongoza katika zile kanuni za kutatua tatizo kama hili, na kanuni hizi tunaziona ziko hapa. Kanuni ya kwanza, litambue tatizo lako na liweke wazi. Litambue tatizo lako na liweke wazi. Kwenye andiko letu la somo katika sura ile 22 ya Wafalme wa Kwanza na ule mstari wa 3, Biblia inasema, Wafalme wa Kwanza sura ile 22 na ule mstari wa 3. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramothi Gileadi ni yetu, nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu? Unajua kuna watu wengine, kuna mwanafalsafa mmoja alisema, tatizo sio tatizo, tatizo ni kujua kwamba unalo tatizo. That is an issue. Kama unaweza ukajua kwamba hapa liko tatizo, 50% ya hiyo shida unakuwa tayari umeshaishinda. Mtu unaendelea tu na maisha yako ya umaskini na unaona inatosha, hamna jitihada unazoongoza, unaona hayo ndio maisha, umeridhika kwa sababu hujagundua kwamba unalo tatizo. Itakuwa hivyo kwako maisha yako yote. Vinginevyo unahitaji Mungu akunusuru. Alikuwa msanii mmoja ametoka zake Magomeni, yuko kwenye gari yake ya IST, amefika mpaka Fire, amesogea mbele kidogo, akakunja kona kuelekea Kariakoo. Wale wanaelewa mitaa Dar es Salaam wanaweza kunipata vizuri. Msongamano wa magari ni mkubwa. Kumbe kuna kijana mmoja asijue kwamba yule kijana ni kibaka, ana kisu chake amechomeka kwenye koti lake, yuko pale anamwelekeza, unataka kugonga, kuna gari unataka kuigonga hapo, hebu kunja steering yako, ndio, sogea kidogo, sogea kidogo, kidogo, sogea. Yule akafikiria kwamba huyu ni mtu mwema, akakunja, akamwambia kunja tena kwa hivi. Yaani alimwendesha mpaka ulifika wakati yule kijana akafungua mlango wa gari yake akaingia ndani ya ile gari ya yule ndugu. Alipoingia akamwambia, mimi si mtu wa kawaida, hapa niko kwenye mission, unanipa pesa na usipige kelele. Akachomoa kisu akamwambia, nitakutumbua sasa ile tumbo, nipe fedha. Kijana haelewi, akili yake imetekewa. Akamwambia, usitumie muda mrefu, mimi na mambo mengi ya kufanya, sina hela. Kwanza naiona hiyo simu, lete. Akampa ile simu smartphone, akaiminya, akaizima. Ambia lete pesa, wewe usije mjini Kariakoo na gari kama hii, afu unaniambia una pesa na kutumbua. Jamaa ilibidi akung'ute hela yake yote, akamwachia. Alipoamini kwamba hii ni senti ya mwisho, akafungua mlango akamwambia, sasa kuja tena hivi, maana hataki watu wengine wajue kwamba jamaa ni kibaka. Kuja tena, rudisha, rudisha namna hii. Anampa maelekezo, anatokomea, akatoweka. Hivyo ndivyo shetani anavyoweza kuingia kwenye maisha yetu.
Akaharibu mfumo mzima wa baraka zake. Huyu mtu shida yake ilikuwa hajui kwamba hili ni tatizo, akafikiria huu ni msaada, kumbe haikuwa hivyo. Namba moja nimesema litambue tatizo lako na liweke wazi. Ahabu akawaambia watumishi wake, yeye hamjui ya kwamba Ramothi Gileadi ni yetu, nasi hatufanyi chochote kwa habari ya kuirejesha hiyo nchi. Ujumbe huu niliwahi kuhubiri pale Mbeya, nafikiri ilikuwa miaka ya 97 nikiwa mchungaji msaidizi Jerusalem Temple. Nilikuwa mchungaji Agnelius Ndunguru wa Jerusalem Temple miaka hiyo. Nilipomaliza ujumbe, mama mchungaji mmoja, hakuwa mchungaji wa pale, alikuja tu kusali, akaniambia, baba, Mungu amesema na mimi. Kulikuwa na kitu nilikuwa sielewi, hii ni hila au hii ni baraka? Nimeitambua ile ni hila, naomba niwekee mikono. Sasa nikataka kumuuliza kwani shida gani? Roho Mtakatifu akaniambia, hukusema na wewe, ulisema na mimi, na mimi nimemwambia umwekee mikono. Anavyopiga magoti, mwekee mikono, Mungu ampe hekima ya kutatua tatizo lililo mbele yake. Tulikutana baada ya muda, akanieleza story ilivyoendelea. Sitaki kukueleza hiyo story, lakini ndio ulikuwa mwanzo wa baraka zake. Hatua ya pili, ili urejeshe baraka zako, omba msaada au tafuta msaada kutoka kwa watu wa Mungu. Usife na tatizo peke yako. Omba au tafuta msaada wa baraka za Mungu. Ndugu zangu, huyu mtu Ahabu pamoja na uovu wake, lakini alijua hiyo siri kwamba nitamshirikisha mtu wa Mungu. Ule mstari wa 4 maandiko yanasema, akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramothi Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, na farasi zangu ni kama farasi zako. Usife peke yako mpendwa. Mungu ametuleta hapa mahali kama familia moja. Jamani, amina. Sio wote miongoni mwetu watakaoweza kukusaidia kwa sababu mbalimbali, lakini ukimwomba Mungu, Mungu anaweza kukuonyesha mtu ambaye atakupa rafiki zaidi ya ndugu. Usife peke yako, shirikishe mtu wa Mungu, mwambie ninapitia jambo hili, moyo wangu na amani wa kukushirikisha wewe. Unaweza kuomba pamoja na mimi, na hiyo itakusaidia. Kama sio kwa fedha, atakupa ushauri utakaokusaidia. Na watu wanakuambia msaada mkubwa zaidi katika maisha haya tulionayo ni mawazo. Ni nini jamani? Mawazo. Kuna mgeni mmoja alikwenda kanisa moja la TAG pale Tuangoma, akaanza kuelezea fursa, akasema Songea kuna mahindi mengi sana yanapatikana, na Mtwara bei yake ni nzuri, na hasa maharage. Mmoja anaweza kakaa Songea, mwingine akakaa Mtwara. Huyu anaagiza mahindi anatuma kwa malori yanakwenda Mtwara, wewe unauza Mtwara na unapata pesa.
Zaidi ya yote, kuna wafanyakazi walioko kule Komoro. Ukipeleka maharage Komoro, bei yake ni mara tatu ya bei ya Mtwara mjini. Ukipata nguvu, unaisogeza biashara yako Komoro. Yule kijana akasema huu ni mtaji, akafanya maarifa, akapata fedha. Kuna kijana mmoja nisikwambie, alikuja hapa Songea, akaweka kituo chake, ananunua mahindi anapeleka Mtwara, na mwenzake wa Mtwara anauza. Baadaye wakamchukua kijana mwingine watatu, wakampeleka Komoro, wanachukua maharage Songea, Mbinga, wanapeleka Komoro. Wako pale tu Ngoma. Mungu amewabariki kupita maelezo. Wakati mwingine mawazo ni mtaji. Halo, usife peke yako na shida yako. Ukiwa mwaminifu kwa watu wa Mungu, Mungu anaweza akakupa njia na mambo yako yakanyooka, kwa sababu Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu anayetamani kutuondoa kutoka kwenye umaskini na kutuweka mahali pa juu. Sio lazima liwe la mahindi na maharage ninalolisema mimi, nimekuletea kwako kama neno la ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe. Kanuni ya tatu, fuata msaada wa Mungu. Fuata msaada wa Mungu. Ukiangalia kwenye ile mstari wa 5 hadi ule wa 7, Biblia inasema kuupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Inaonekana Yehoshafati alitambua kumbe huyu jamaa anaomba ushauri kwa manabii wake ambao wanaongeaga mambo anayopenda yeye kuyasikia. Akamshauri, tafuta nabii wa Bwana akuambie habari hizi. Akasemaje jamani? Akasema yupo, sio kwamba hayupo, yupo, ila kila ninapotaka nitabirie, ananitabiria maneno mabaya, na mimi huyo simtaki. Ukweli una ncha, inapoingia inachoma. Ndiyo maana Biblia inasema isemeni kweli kwa upendo, maana ukiiongea kama ilivyo inajeruhi, inatoa damu, inatumbua. Akamwambia yupo nabii, lakini namchukia. Ndugu yangu, usimchukie mtu anayekueleza ukweli.